Wawa KAGERE watambulishwa Big Stars. Klabu ya Singida Big Stars jioni ya leo imefanya tamasha lake lililopewa jina la Big Stars lililofanyika kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Tamasha hilo lilikuwa maalum kwa ajili ya kutambulisha wachezaji watakaounda kikosi cha timu hiyo kuelekea kwenye msimu ujao wa ligi kuu. Miongoni mwa wachezaji ambao wametambulishwa ni pamoja na nyota wawili ambao wametemwa Simba, striker Meddie KAGERE na beki Pascal Wawa. Wawa na KAGERE walikuwa sehemu ya kikosi cha Simba kilichovuna mafanikio ya ndani na nje ya nchi kwa misimu minne na wameondoka Simba baada ya mikataba yao kumalizika. Mbali na Wawa na KAGERE, kiungo mwingine ambaye aliwahi kupita Simba, Saidi Hamisi Ndemla, naye alitambulishwa kuwa mchezaji mpya wa timu hiyo ambaye msimu uliopita alicheza kwa mkopo katika klabu ya Mtibwa Sugar. KAGERE alipokea shangwe kubwa kutoka kwa mashabiki wa timu hiyo huku yeye mwenyewe akisujudu mara mbili kabla na akiwa anagusa nyasi za uwanja wa Liti ikiwa kama ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Singida pia iliwatambulisha wachezaji watatu wa Kibrazil, mchezaji mmoja kutoka Zambia, Nicolas Gianni aliyewahi kupita pia Simba, na wachezaji wa zamani wa Yanga Amisi Tambwe, Juma Abdul na Deusi Kaseke. Kocha mkuu wa zamani wa Yanga Mholanzi Hans van Pluijm alitambulishwa kuwa kama kocha mkuu akisaidiwa na kiungo wa zamani na kocha pia wa timu hiyo Nizar Khalfan ambaye atasaidiana na Matias Lule ambaye ametokea katika kikosi cha Mbeya City. Big Stars walikipiga na Zanaco FC ya Zambia kwenye mechi ya kirafiki, lakini kabla ya mchezo huo palifanyika matamasha na shughuli nyingi za kiburudani ambapo Konde Gang ikiongozwa na Harmonize pamoja na kijana wake Ibra walilishambulia jukwaa na kutoa burudani kwa wakazi wa Singida. Big Stars imepanda daraja msimu huu mara baada ya kushika nafasi ya pili katika msimamo wa Championship, ambapo sasa itakwenda kuungana na miamba mingine ambayo itakuwa inatafuta heshima katika mikiki mikiki ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inataraji kuanza tarehe 16. Singida watatumia uwanja wa Liti kama uwanja wao wa nyumbani, lakini pia watatumia uwanja huo katika shughuli nyingine za kimichezo mara baada ya kuhama kutoka Dar es Salaam ambako walikuwa wakiweka kambi wakati wakishiriki mashindano ya Championship ama ligi ya Championship msimu uliopita. Je, unahisi Big Stars itakuwa ni tishio msimu huu kutokana na majina hayo wachezaji ambao wamesajiliwa? Dondosha komenti yako hapo na maoni yako, nasi pia tutayasoma na kuyafanyia kazi.